Godson, are you coming over here?
Yeah. Yeah.
We're having breakfast at church.
It's the most fitting that we have it on Saturday, Sabbath, here with our extended family, and yeah.
Leo na asubuhi naona nimeamshwa saa 11 naambiwa, "Daddy, remember there is breakfast at church today." Kwa hiyo nikatayarisha watoto tukawahi hapa mapema kwa ajili ya breakfast.
It's been good so far, spending time with our extended family, eating breakfast.
It was good. We all enjoyed eating toast and cereal and orange juice and tea and everything. Everyone had a good time.
Nadhani imekuwa nzuri sana kwa sababu vijana wamefurahi kuwa pamoja, kula pamoja, kuongea, na inafanya Sabato iweze kuwa siku ambayo ni nzuri kwa vijana.
Programu ya leo ilikuwa nzuri sana, watoto waliwahi na wazazi walijitahidi kuleta watoto wao on time. Kwa hiyo tumefurahi sana, wamekuwa na ushirikiano mzuri na imefanikiwa.
Yeah, imekuwa ni siku ya furaha na kupendeza kwamba watoto wamekusanyika pamoja kwa ajili ya kuweza kula breakfast, na imekuwa ni jambo jema kweli. Watoto wamefurahi na tunashukuru kwamba wazazi wamewaleta katika muda unaostahili na wamepata kile walichokuwa wakikisubiria kwa muda mrefu.
Kula yao imekuwaje leo asubuhi?
Kwa kweli hata kwa wale watoto ambao tunapata taarifa zao kwamba ni wasumbufu kula nyumbani, leo wamefanikiwa kula na kila mtoto amekuwa independent kuweza kula chakula na hakuna mtoto ambaye ameweza kushindwa kula chakula. Kwa hiyo imekuwa ni jambo jema na tunapendekeza tena kwa muda ujao mwingine kama itawezekana kanisa liweze kufanya utaratibu kwamba watoto waweze kukusanyika kula pamoja tena.
Kuna changamoto yoyote ambayo umekumbana nayo?
Changamoto tunayokutana nayo ni kwamba bado tunapata tabu katika kuwasaidia watoto. Wazazi wengi bado hawajajihusisha zaidi katika hili swala la kuweza kuwasaidia watoto. Kwa hiyo kwa hii sehemu tuliyoianza ya kwanza katika mwaka huu, nadhani itakuwa ni chachu kwa au changamoto kwa wazazi wengine ili kusudi kuweza kujiunga zaidi kwa ajili ya kuwasaidia watoto wetu.
Kuna mtoto yote ambaye ametoka nje ambaye si Mwadventista Sabato ambaye amewajumuika nanyi?
Kwa kweli tulitamani tuweze kupata watoto ambao sio waumini wetu, lakini kwa bahati mbaya kulingana na muda tulionao na hali ya maisha ya hapa hivi imekuwa ni vigumu kuweza kuwapata watoto ambao sio waumini wetu, lakini tuna plan kwamba breakfast ijayo tutaisogeza mbele kidogo ili kusudi tuweze kupata watoto ambao sio waumini wetu, ili kusudi tuweze kujiunga, kwa sababu kusudi letu ni kueneza Injili kwa watu ambao sio waumini wa imani yetu.
Na vile ni siku maalum kwao, wana programu nzuri ya shule Sabato ambayo wameitayarisha, wamekuwa wakijiandaa kwa wiki nzima. Kwa hiyo wanataka kuanza in time, kila mmoja awe hapa in time.
Good morning, church. Good morning, church. Welcome to our Sabbath School program. Today's program will be leading with Angaza Sabbath School children. I hope everyone will enjoy our program.
Who made the twinkling star, the twinkling star, the twinkling star? Who made the twinkling star? Our Father God. Who made the fish that swim, the fish that swim, the fish that swim? Who made the fish that swim? Our Father God. Who made the birds that fly, the birds that fly, the birds that fly? Who made the birds that fly? Our Father God. Who made you and me, you and me, you and me?
Good morning, church. Happy Sabbath. My promotion talk today is about integrity. Integrity means being honest and truthful. One of the biggest problems today is a lack of integrity. Politicians lie, bankers steal, lawyers swindle, and the list goes on and on. Even though we are just children, we are able to tell when our parents are not truthful. We understand that it is difficult to maintain integrity in two different cultures. But the Bible tells us the story of Joseph. Joseph was tempted by Potiphar's wife, but remained truthful to his God. Please consider Joseph's situation. He was a slave, he was an immigrant, and he was young. Also, while in jail, Joseph was able to tell the good news to the cupbearer and the bad news to the baker without changing the message he received from God. Then Ellen G. White says, the greatest want of the world is the want of men. Men who will not be bought or sold. Men who in their inmost souls are true and honest. Men whose conscience is as true as duty from the needle to the pole. Men who will stand though the heaven falls. Our parents, we need you to be the people of integrity because we will learn a lot from you. That's the end of my promotion talk.